Ni juzi tu umefumaniwa na mke wa nduguyo. Sasa hivi unajidai venye umeokoka. Koti zako za kinafiki zimekujaa. Unadhani tumesahau? Unakumbuka mwaka jana ni nani alipatikana na kufungwa kwa makosa ya kuiba ng'ombe watano wa fulani? Lakini kwa kuwa waliokuwa in charge ya kesi yako wafisadi, ukatoka jela. Sasa hivi unatoa ushuhuda wa uongo venye ukiwa mwema huwezi teseka. Unadhani hatujui? Ni juzi tumempiga mama mkwe kwa kuwa alikukosoa ulipotembea na shemeji yako mdogo, yaani brother in law mdogo, kwa kutomheshimu mumeo na tabia zako za kiajabu ajabu, bwanako hangekuweka tena. Sasa hivi unajidai venye uko mkamilifu na kuwa advice mabinti wengine wajihadhari na wanaume. Unafikiri tumesahau? Kwa kusema tu machache, ni juzi tumekuwa ukiabort, yaani ukiavya mimba bila kujali. Sasa hivi unawaambia watu venye hunanga shida na mtu, ni wachawi tu wenyewe wanakuinda na watashindwa. Wacha kusingizia wachawi kwa kutozaa, wakati unajua mwenyewe sio. Unadhani tumesahau? Ni juzi tu umekuwa unajiona mjanja sana, eti unawachezea wanaume, lengo lako kuu likiwa kuwanyonya walivyonavyo na kuwatema. Sasa hivi hakuna mwanaume aliye na haja na wewe, sababu uliisha. Hakuna ulichobakiza. Acha kushinda ukisema jirani hakutakii na kudai hakuna mwanaume mwaminifu. Unadhani hatujui? Okay bro, hatukatai umebarikiwa. At least hali yako ya maisha is better than ya most of us. But mbona unatuhukumu na kujiona unamuelewa sana Mungu? Yes, tunashukuru kwa kujaribu kutushauri, ila mbona unatufanya sisi tujihisi ni kama hatujafanikiwa kama wewe kwa sababu ya dhambi zetu? Unajifanya holy sana wakati tunajua mambo yote umefanya ndio ukafika hapo ulipo. Mengine hata tumekuwa tukishirikiana. Wewe wacha kumfanya Mwenyezi Mungu aonekane mnafiki na kutumia neno lake takatifu kwa dhulumu wanyonge.